Siku ile nikikumbuka ilikuwa ni birthday ya baba. Babangu alieneza miaka 5, kwa hiyo ikatakiwa tu muishi tu birthday. Nimeongea vile kufuatana na uchungu ambao nikikumbuka siku ile nasikia roho inaniuma sana hivyo. Lakini nimeongea vile kwa sababu maana wengi wengi wanaongelea vibaya kuhusu wazazi. Mimi siwezi nikakaa sijui namuongelea mzazi wangu sijui kwa hivi, hata mzazi wa jirani. Sasa hivi mimi na babangu tunaishi yale mapenzi ya wazungu. Wazungu ambao wanaishi na baba zao ndio naishi na babangu mdogo. Nimemisi upendo wa baba, kunijali, alivyokuwa ananikea. Tusije tukaingilia maugomvi ya watu wazima, maana tunajijengea kitu fulani kama laana. Watu sasa hivi hawafanikiwi, wengine sijui wanakalia kuhangaika, wengine sasa hivi ni walevi, balaa hawaelewi. Huwezi ukajua, usije ukasema sijui eti wachawi, no. Kwanza mtu sio utangulize kila kitu mchawi, no. Kuna mambo ambayo umeyafanya hapo nyuma, kumbuka. Vingi ambavyo umemwongelea mzazi wako au mzazi jirani umemwongelea vibaya, ila ujue ni laana.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Yeah, good morning ladies and gentlemen, popote ulipo, mimi naizungumza hapa naitwa Dan Official. E bana, ni asubuhi nyingine tena, nyuma kamera yupo Mason Creator. E bana, nimesema kwamba ngoja niweze kuzungumza na dada yangu hapa ambaye unamuona kwenye screen za Sadi TV. Ikiwa ndo mara yako ya kwanza kutufuatilia, basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pia kushare kazi zetu ili uweze kupata update zetu. Ni asubuhi nyingine tumesema kwamba tuweze kuzungumza na Ami Queen kufuatana na interview ambayo labda aliweza kuifanya hivi karibuni kuhusiana na mzazi wake wa kiume. Hapa kwenyewe huwa anaishi na mama yake tu, na tunataka tuweze kujua changamoto gani ambayo huwa anaipata kupitia mzazi wake, na hivi yeye amejipangaje ili kuweza kumsaidia mzazi wake wa kike. E bana, tusichoshane. E bana, twende. Habari yako?
Ni nzuri.
Naitwa nani?
Hamisa.
Hamisa. Nano umedamshi sana.
Msikie jamani, kawaida.
Kawaida. Hivi yani mtu akikuangalia ni kama mwindi fulani.
We. Sio afikie.
Wafikii. Maana ungeweka kidoti hapa na isi ungekuwa umewafanana kabisa.
Ah, hapana.
Hapana. Sawa. Vipi kuhusiana na maisha yako kwanza, tuingie in kwa sababu nataka tuweze kujua kuhusu jinsi unavyoishi wewe pamoja na wazazi wako. Ijapokuwa hivi juzi kati hapo ulikuwa umeposti kwamba mzazi wa kiume ashatutoka. Hivi ni miaka mingapi tangu mzee wa kiume au ali kipindi ambacho aliweza kututoka?
Sasa hivi ni miaka 5.
Miaka 5. Na kipindi hicho ulikuwa na miaka mingapi kipindi ambacho alikufa?
Baba aliniacha nikiwa na umri wa miaka sijui 12.
12. Na kwa sasa hivi una miaka mingapi?
Bado mdogo sana jamani.
Bado mdogo sana. Vipi kuhusiana na maisha ya ndoa?
Si yani sijui niseme nini kuhusu ndoa. Sijawa na chochote hivyo.
Sawa. Basi nataka niweze kujua kipindi ambacho labda ulikuwa unasoma, ulikuwa unasomea wapi na uliishia darasa la ngapi?
Nilikuwa nasoma Fraternite. Nilifuata section ya mechanique generale na nimeishia darasa la 4.
La 4.
Ndio.
Kwa nini umeishia darasa la 4 wakati inaonekana kwamba mtu ambaye anafanya mambo ya mechanic ni mtu ambaye mwenye akili sana? Na kwa nini uende usome huko na walio wengi wanawake wanaenda sana HP, sijui veterinary kule TEA na vinginevyo?
Mimi ni kitu ambacho kilikuwa kwenye akili yangu, niseme ilikuwa ni ndoto yangu mimi kusomea hivyo, lakini niliamua tu niviache cause nilikuwa mwenyewe kwenye darasa nzima, mimi ndo nilikuwa tu wa kike. Kwa kulitokea changamoto fulani tu, nikaamua niviache.
Hivi kwenye maisha ya kawaida wewe Hamisa ni mtu wa aina gani? Labda ukiwa umepita mtaani huwa unaishije?
Mimi ni mtu poa sana, mimi ni mcheshi.
Yaani nacheka na wazee, watoto, watu wazima wote kwangu mimi nacheka nao. Hivyo kwa mtaani kote wananijua mimi, nikipita kila mtu ananiita hivyo. Mimi ni mcheshi sana.
Kauli gani ambao ukipita mtaani huwa inakuumiza sana?
Mtaani hawaniongelei vibaya. Kwa kila kitu ambacho wananiongelea ni kizuri kwangu na kinanifurahisha sana. Siwezi nikasema da labda nikipita mtaani wananiongelea matusi, no. Hapana.
Lakini huwa kuna maneno ambao labda mtu akiyasikia anaona kwamba ile hapa limenichoma.
Cha kwanza mimi sitaki unafiki. Yaani sitakagi unafiki. Yaani unishobokee, unichangamkie vizuri lakini usininafikie. Sawa, kwa ukishamjua mnafiki wako ni vizuri. Kwanza mimi napendaga mnafiki. Maana nikimpenda mnafiki anakuwa ni mtu ambaye ananipa vibe fulani hivi. Ehe, kwa mimi napenda mnafiki muda mwingine, lakini usiwe mnafiki ambaye unajificha. Ukiwa mnafiki wewe njoo tu mbele ya uso wangu ujioneshe basi.
Sawa, nimependa sana kwa sababu unazungumza vitu ambavyo labda vinawafundisha watu wengine. Vipi kwenye familia yenu wewe umezaliwa ni mtoto wa ngapi?
Mimi ni mtoto, sijui niseme, mimi mtoto wa tano.
Wa tano. Na umejivunia kuwa mtoto wa tano?
Ndio.
Wacha bana, mbele yako kuna watu wangapi na nyuma yako kuna watu wangapi?
Mbele yangu kuna wanne na nyuma yangu kuna mmoja.
Mmoja wa kiume.
Ndio.
Na kwa nini awe mmoja wa kiume?
Mungu ndo ametaka.
Au ndo mama amesema kwamba ngoja niishie zangu tu hapo?
Mama aliishia hapo hivyo.
Basi sawa, tuingie sasa kwenye mambo yetu ambayo labda yametuleta ni kuhusiana na video ambayo uliweza kuituma kwamba mzee wako bana baada ya yani ulikuwa unasherehekea siku yake ya ambao aliweza kuzikwa, kusherehekea kwamba ni mwaka wake ambao uliweza kuwekwa kwenye udongo. Japokuwa ni kumbukumbu ambayo labda haitokufutika kwenye akili yako, lakini ni kama sherehe kwako kwa sababu maana siku ambayo mtu alizikwa ni sherehe, maana wanasemaga kwamba mtu ana sherehe tatu. Basi ningependa uweze kutuambia sisi kama Sadi TV ili tuweze kujua kitu gani ambacho kilisababisha hadi wewe ukawa umeongea vile kwamba wewe bana umemmiss sana mzee na ukawa unafundisha sana watu kuhusiana na kubaki na mtoto na mama pasipokuwa na baba, yani inakuwa ni changamoto kwako.
Siku ile nikikumbuka ilikuwa ni birthday ya baba. Babangu alieneza miaka 5, kwa hiyo ikatakiwa tu muishi tu birthday. Nimeongea vile kufuatana na uchungu ambao nikikumbuka siku ile nasikia roho inaniuma sana hivyo. Lakini nimeongea vile kwa sababu maana wengi wengi wanaongelea vibaya kuhusu wazazi. Mimi siwezi nikakaa sijui namuongelea mzazi wangu sijui kwa hivi, hata mzazi wa jirani siwezi nikamwongelea vibaya, maana najua yule ndo niseme kichwa cha jamii. Babangu mimi alikuwa ni mzuri. Kwa niseme tu kwanza mimi nimerisi kutoka kwa baba. Babangu alikuwa handsome boy. Babangu alikuwa ni mtu mwema, alikuwa anatenda wema. Babangu alikuwa ni mpambanaji. Kwa kuna vitu vingi ambavyo nilitakiwa kujifunza kutoka kwa baba, lakini hivyo vitu sikuvipata, imebaki tu historia. Na hicho kitu ndio kinaniuma sana. Kinaniuma sana kufuatana na ambavyo baba ametuacha mapema. Angalau hata angeniacha nishakuwa hivi hivyo, ningejaribu hata kupata. Hata sasa hivi bado ningekuwa ninasoma, lakini nakuja kuangalia nimeacha shule, mama hawatahajali, ila baba da ningechukuliwa hata hatua. Bado sasa hivi hata ningekuwa hata niko zangu huko chuo ninasoma. Kwa hiyo ndo kama hivyo mzazi, mi niseme tu mi bila mzazi siishi hivyo. Labda watu wengine wanaweza kusema we bila mzazi mbona ukiolewa no, bila mzazi siishi. Maana mzazi ndo anifundisha nini maana ya dunia, anielekeza mwanangu dunia iko hivi. Kwa hata yule mwanaume nikisema nimpate hawezi akafaidi kufuatana na ambavyo mimi sikufundishwa na wazazi. Atafaidi pale ambapo mimi kufuatana na yale malezi ambayo nilipewa na wazazi, kuna elimu ambayo nilipewa na wazazi, ndio itakuwa faida yake yeye. Na atajivunia kuwa na mke mzuri, mke bora, mke shupavu, superhuman hivyo. Kwa mimi bila baba au mama siwezi. Nashukuru Mungu nimebaki na baba mdogo.
Baba mdogo yuko ananilea vizuri kabisa. Yaani yule niseme ndo, yani niseme yule ndo amechukua nafasi ya baba yangu. Amenilea vizuri.
Kwa malezi ambayo ulikuwa ukiyapata kwa mzee na kwa baba mdogo yapo vile vile?
Yapo hivyo hivyo. Afu babangu mimi alikuwa ananipenda. Mimi sikufiche. Labda huu uzuri ambao mnauona leo kwenye uso wangu aliutengeneza babangu.
Mashallah.
Ndio. Babangu alikuwa akinimudu nywele nini kila kitu, ngozi yangu anajua mwanangu hivi, hadi out babangu alikuwa anitoa out. Wengine wanaweza kusema labda mimi najibrandi, no, sijibrandi. Kuna wakubwa ambao waliishi na baba yangu, waliona ukuzi wangu ambao baba alinikuza mpaka sasa hivi bado wanadisia hata kwa watu wengine ambao kutana nao mtaani. Kwa hadi babangu mdogo amechukua hadi kile kitu ambacho babangu amenikuza nacho, ndo naye ameamua kunikuza nacho hicho hicho. Babangu naye ananipenda, baba mdogo naye hivyo hivyo ananipenda. Huwezi yani sasa hivi mimi na babangu tunaishi yale mapenzi ya wazungu. Wazungu ambao wanaishi na baba zao, ndo naishi na babangu mdogo.
Asante sana. Basi kitu gani ambacho labda unabaki unakikumbuka kwa mzee, labda kipindi ambacho aliweza kututoka hadi kufikia sasa hivi, kitu gani ambacho labda unakimisi kwake?
Nimemisi upendo wa baba, kunijali, alivyokuwa ananikea, vile nimevimisi, japokuwa sina kumbukumbu. Sina kumbukumbu, siwezi kukwambia sijui baba kuna siku fulani hivi nini na nini, sikumbuki. Lakini kufuatana na vile ambavyo wananiambia, maana mzazi wangu wa kike hawezi akanificha, ananiambia kila kitu. Kwa ni kitu ambacho kinanikaa akilini, kweli babangu alikuwa anifanyia hivi. Hivi vitu vina nikikumbuka vitu vinaniuma sana. Ndio, kwa ni kama hivyo mzazi, jamani, mzazi. Da, babangu mimi babangu.
Sawa, labda nisikukumbushe vingi sana. Ninataka uweze kuniambia kitu kimoja kuhusiana na tetesi za watu jinsi wanavyokuwa wanazungumza huko mtaani kwamba mtu akibaki na mzazi wa kike anakuwa anaharibika. Vipi wewe kwako hayo maneno yanakuingiaje?
No, mimi hayo maneno huwa yananiuma. Nasikia hasira sana. Kwanza namchukia mtu ambaye anamkejeli mzazi. Yaani kwanza mtu namdharau, unaonaga kama ana laana. Yeye kuongea vile ni laana. Ndio. Mungu sio mjinga au Mungu sio mpumbavu. Angekuwa ni mpumbavu, asingetupa wazazi wote wawili. Ila alitupa wote wawili kwa sababu anajua wote wanafaa. Kwa mimi niwaambie tu wale ambao wanakaa wanamkejeli mzazi mmoja, wanapendelea sehemu nyingine, jamani tafadhali. Haijalishi mzazi wako wamegombana aje sijui na nini, hayo maugomvi hayatuhusu sisi watoto. Tusije tukaingilia maugomvi ya watu wazima, maana tunajijengea kitu fulani kama laana. Watu sasa hivi hawafanikiwi, wengine sijui wanakalia kuhangaika, wengine sasa hivi ni walevi, balaa hawaelewi. Huwezi ukajua, usije ukasema sijui eti wachawi, no. Kwanza mtu sio utangulize kila kitu mchawi, no. Kuna mambo ambayo umeyafanya hapo nyuma, kumbuka. Vingi ambavyo umemwongelea mzazi wako au mzazi jirani umemwongelea vibaya, ila ujue ni laana. Mzazi ana kile kitu, yani mzazi hata kama hajakasirika, hajasikia ulivyomwongelea, lakini yani pale tu ushajipa laana. Unajipa laana mwenyewe, mdomo wako mwenyewe unakuhukumu. Mimi siwezi nikamhukumu mzazi wangu, haijalishi babangu mimi karibu na mama, sawa? Walikuwa wako mbali, babangu yuko mbali, mimi niko hapa, sawa? Lakini siwezi nikamlaumu mama sijui oh na nini, ni mchambe baba nini na nini, no, vile havinihusu. Yule ni mzazi wangu, amehangaika kunipata, nimekuwa, hata faida ni wote, wote watafaidika. Ila ninashangaa unamkejeli mzazi, lakini mtoto unashangaa unaweza kusema sijui kama mabinti wenzangu wapo wengi wanaongea, mimi wao sijui nikiolewa wajomba zangu. Wow, wajomba zako? Hivi wewe huo mjomba wako kipindi babako anakutafuta mjomba wako alikuwepo? Au siku mamako anaolewa kabisa na babako siku wanapeana namba ulikuwepo? Au wajomba wako walikuwa hapo? Kwa huwezi ukajua walikutana vipi na wakaachana vipi. Na wazazi sisi ndo tunaunganisha. Mimi mtoto nikiwa nampenda baba yangu nitamtafuta, sawa? Nitamtafuta na kila sababu ya kumuunganisha mzazi wangu wa kike na wa kiume wanakuwa vizuri, kwa sababu damu ni nzito kuliko maji. Sawa? Nina vishawishi vyote vya kumshawishi mzazi wangu wa kiume au ameachana na mama yangu, watakaa vizuri.
Asante sana, maana kuna ushauri ambao wanautoa hapa na sio kila mwanamke ambaye huwa anazungumza hivi kuhusiana na wazazi wake upande wa kike na upande wa kiume. Basi nikuulize kitu kimoja, labda upo kwenye safari alafu mpo kwenye boti, kiboti fulani hivi, alafu na mama yako tu na baba yako alafu akakwambia bana, kufuatana na hali hii hapa unatakiwa mdondoshe mmoja aweze kudondoka kwenye maji, unamdondosha yupi ili mubaki wawili?
Ah, najitosa mwenyewe.
Unajitosa mwenyewe ili wabaki wenyewe, Na hivyo unakuwa umeshazaa familia yako unayo.
Ndio. Wabaki wenyewe. Ndio.
Mfano kwanza, labda kuna familia, yani umeacha watoto wako hapo huko, mmoja ana miaka 3, mwingine ana miaka 2. Kwa watoto wako labda wanabakije, labda ukisema kwamba uweze kujitosa mwenyewe?
Najitosa mwenyewe kwa sababu kila siku tunamuomba Mungu lakini hatumuoni huyo Mungu. Anafanya mambo mengi kwenye maisha yetu lakini hatumuoni. Ila mimi ninamjua mzazi wangu wa kwanza ndo Mungu ambaye niko naye. Sawa? Kwa hiyo yule Mungu ambaye tunamuomba hatumuoni, lakini Mungu amenipa Mungu mwingine hapa. Sawa? Kwa hiyo hata nikisema mimi nijitose, nijitoe kabisa, wala watoto wangu wabaki, najua pale huko sehemu husika kabisa, huko kwenye mikono ya Mwenyezi Mungu. Watalelewa vizuri. Yule ni Mungu mwingine ambaye yuko pale. Hata mimi nikienda kule nitapewa kiti cha uzima.
Asante sana.
Ndio.
Bana, tumezungumza vingi sana kwa sababu labda ulikuwa unajiuliza kwa nini huyu hapa anazungumza vitu ambavyo labda vinakujenga. Ikiwa una akili basi ya kukaa hapa. Basi neno moja kwa mtu ambaye labda ulikuwa naye kwenye mahusiano.
Cha kwanza mimi siwezi nikamwongelea mtu wangu, ex wangu wa zamani vibaya.
Kwa hiyo una ex sasa?
Ndio, siwezi kosa ex, hapana, naye. Siwezi nikamwongelea vibaya na niseme tu nimtakie maisha marefu, azidi kufanikiwa, ajenge, asaidie familia, hata mtu ambaye atampata naye mwenza wake waishi vizuri, wazae baba na mama, hivyo wafanikiwe. Kwa hiyo mimi siwezi nikamwongelea ex wangu vibaya, no, hata kama tulifanyana ubaya, lakini siwezi nikamwongelea vibaya.
Na vipi uliweza hata kufanikiwa kupata mtoto kipindi ambacho ulikuwa umeolewa?
Ndio, nilipata mtoto lakini Mungu hakutaka nilee. Ndio.
Pole sana.
Nishapoa.
Asante sana kwa muda wako.
Asante.
Bana, tumezungumza vya kutosha na mimi ninayezungumza hapa naitwa Dan Official. Nyuma ya kamera yupo Master Creator. Bana, tulizungumza vya kutosha kabisa na ikiwa kwamba una akili yaweke hapa akilini kwa sababu ni vitu ambavyo labda vinaweza vikakujenga. Usimchukie mzazi wa kike na usimchukie mzazi wa kiume. Tunayo masikitiko makubwa kumpoteza baba yetu ambaye aliweza kutoweka baada ya sasa hivi ishakuwa ni miaka 5, na leo tuliona kwamba tuweze kuzungumza kuhusiana na baba yetu, malezi gani ambayo anayapata sasa hivi kwa mama, na kitu gani ambacho labda anakimisi kwa baba yake hata japokuwa ameshatutoka. Bana, tulizungumza vya kutosha tu na tuseme kwamba tukutane kwenye kipindi kijacho. Chao.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.